Kamati ya Seneti kuhusu ugatuzi sasa inapendekeza kuleta mswada utakaowakinga maspika dhidi ya makali ya wawakilishi wodi. Wakizungumza leo, maseneta walisema vipengee katika mswada unaopendekezwa vitahakikisha maspika wa mabunge ya kaunti hawaondolewi kiholela, hasa baada ya kutofautiana na wawakilishi wodi kuhusiana na matumizi ya pesa za umma. Na kama anavyoripoti Enock Sikolia, hatua hii imechukuliwa kufuatia visa kadhaa vya wawakilishi wodi kukosa nidhamu.
Wakizungumza katika majengo ya bunge, wanachama wa kamati ya seneti kuhusu ugatuzi walikosoa vikali migogoro na mivutano inayoendelea kushuhudiwa katika baadhi ya kaunti kati ya wawakilishi wa wodi na maspika wa mabunge.
They should remain focused on the critical role of legislation, oversight, the issues of annual development plan, CIDP, the issue of budget making process, so that we don't lose focus by impeaching the speakers at the expense of what they should be doing.
Malumbano kati ya wawakilishi wodi na maspika yanaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya kaunti nchini, hali ambayo imeyumbisha umoja na maendeleo katika kaunti hizo. Na sasa maseneta wanasema lazima suluhu ipatikane. Maseneta wanapendekeza mswada utakaobadilisha taratibu zilizopo za kumtimua spika wa bunge la kaunti. Iwapo pendekezo hilo litawasilishwa katika bunge la seneti na kuidhinishwa, basi itawalazimu asilimia 75 ya wawakilishi wodi kuunga mkono hoja ya kumwondoa spika na matokeo ya kura hiyo kuwasilishwa katika bunge la seneti kabla ya uamuzi huo wa bunge la kaunti kutekelezwa.
Baada ya kutengeneza zile sheria, tutafuatilia kwa uaminifu zile hela ambazo zimepelekwa katika zile kaunti, kwa sababu mgogoro mkubwa unapatikana kwa sababu ya hela, watu wakipigania hizi pesa, nani atachukua zipi, nani atachukua zipi.
Because now the speakers serve at the pleasure of the MCAs. Does it mean should they fall by the sword of the MCAs?
Ndugu zanguni ma MCA, marafiki zetu, kaka zetu ambao sisi tunawategemea nyinyi katika mashinani. Kwa sababu hata sisi maseneta nguvu yetu ni nyinyi, ni nyinyi ma MCA huko kwenu. Nyinyi ndio mnatufanyia sisi kazi kubwa sana.
Hali ya vuta ni kuvute imeshuhudiwa katika kaunti za Homa Bay, Nyandarua na Nairobi, huku swali la kulikoni likishamiri. Maseneta wanasema huenda magavana wanahusika.
And that is why you find speakers who are very vocal in terms of discharging their mandate. Some of the governors do sponsor manipulation of the MCAs, say that at the end of the day, the MCAs impeach the speaker because of their pleasure.
Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.